Taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba klabu ya Manchester United imemweka kiungo wa Italia na Newcastle United Sandro Tonali kwenye orodha ya wachezaji inaowafuatilia kuelekea mpango wa kujijenga upya safu ya kiungo katika dirisha la usajili wa majira ya joto huko Old Trafford. Kwa mujibu wa taarifa, Tonali anahitaji uhakika wa kucheza ligi ya mabingwa Ulaya kwa maana UEFA Champions League kabla ya kukubali kujiunga na klabu yoyote. Aidha, ada ya uhamisho wake inatajwa kufikia takriban pound milioni 100, jambo linaloonyesha thamani na ubora wake katika soka la Ulaya. Iwapo Manchester United itafanikiwa kufuzu ligi ya mabingwa, basi safu yao mpya ya kiungo inaweza kuwa hatari sana kwa wapinzani, ikijumuisha wachezaji hawa, mfano Sandro Tonali, lakini pia kuna mchezaji Kobbie Mainoo na Bruno Fernandes. Mchanganyiko huo wa uzoefu, ubunifu na nguvu unaonekana kuwapa Manchester United misingi ama msingi imara wa kurejea kwenye ushindani wa juu barani Ulaya, huku mashabiki wakisubiri kwa hamu kuona kama dili hilo kubwa nitaweza kukamilika ama litawezekana. Yes, kunako tetesi za soka niliweza kukusogezea taarifa hii. Sasa ni kwamba tu Sandro Tonali ameweza kuleta changamoto na kutaja masharti magumu sana, na ukiangalia moja kati ya sharti kubwa sana ni kiasi cha pound milioni 100. Ada ya uhamisho inatajwa kufikia takriban pound milioni 100. Kidogo kuna changamoto, lakini pia masharti yake mengine, masharti lake lingine ni kuhakikisha anacheza ligi ya mabingwa Ulaya, nikizungumzia UEFA Champions League. Sasa jiulize, Tonali anaingia United, Kobbie Mainoo anaingia United, alafu Bruno Fernandes anaingia United. Nini ambacho kinatokea hapo? Yeah. Na kwa ni United ya moto sana bana. Hizi ni updating za michezo na burudani kutoka Talent Media. Mimi ni Ali Swalehe Mchana. Kama bado huja subscribe, mimi nakuomba fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, asante. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Asante na kwaheri.